Wa mchongo.
Mtazamaji wa Kijiwe, sasa ndo sehemu pendwa kabisa, sehemu yetu ya wa mchongo. Hapa nipo na mwanangu Saidi Omari Mohamed Lulamba, mtaalamu mwenyewe mwenye Yanga yake.
Lumambo.
Hebu nipe tano kwanza mwanangu.
Are you okay? Uko vizuri?
Nipo okay, niko okay, niko vizuri.
Uko vizuri eh?
Mwanangu, mbona nimesikia kwamba eti wewe ndala zako zimepotea si baada ya kufungwa. Kwani ndala amechukua Simba ama imekuwaje?
Nakwambia kumbe washabiki wa Simba kumbe walikuwa wananichora.
Muda wote.
Niko kwenye mtandao. Mimi naangalia mpira baada ya kufungwa wakachukua ndala mwanangu.
Wamechukuaje Saidi?
Ah, sijaelewa. Sasa wakati ule ujue ni kwaje? Mimi nilikuwa nimeenda kuchukua maji ya kandolo tu.
Unataka upige yani.
Wakachukua ndala zile.
Wakachukua ndala. Na jezi iko wapi jezi ya Yanga?
Da. Na ile nayo pia wamechukua.
Wamechukua.
Da.
Sasa hivi ilikuwaje kuwaje mvua imenyesha siku ambayo Yanga anacheza?
Are you okay? Uko vizuri?
Niko okay, niko vizuri mwanangu.
Kuuliza swali kama hilo. Wakati ule mimi nilikuwa najua kabisa Yanga ndio kwenye mashindano yao na ndio wanapata nini?
Kombe.
Kombe. Lakini da imetokea tofauti.
Kwa nini iwe tofauti?
Are you okay?
Yeah, niko okay.
Mpira unadunda babu. Sawa?
Ndio.
Mpira si unajua unadunda?
Najua mwanangu Saidi mpira unadunda.
Mpira unadunda. Hasa umedunda, umewadundia wenzetu.
Waarabu.
Waarabu. Sisi tumeishia weni.
Sasa mimi nawasikia mbona kama wanasema eti Simba sio walicheza ile mechi sio walifanya.
Are you okay?
Niko okay.
Uko vizuri? Simba wamechangia kutufanyia.
Wamefanyaje?
Subiri basi nikuelekeze. Kwa sababu Simba kama Simba.
Shika hapa bunza.
Simba kama Simba.
Kidogo.
Umesikia? Simba kama Simba. Walichofanyia sisi tulikuwa tunajua kabisa tuko Tanzania, afu tunalihakikisha kombe, si ndio?
Na mnawakilisha nchi.
Tunahakikisha nchi, lakini Simba wakaona kama sisi tunapata. Wakasema kwa mganga wao, mama yangu we acha tu.
We Saidi.
Waue wamalize kabisa wafe.
Kwa hiyo ndo wakaleta mvua bwana.
Wakati mvua ile mvua, mchezaji kila akipiga hivi chini, Mayele chini, Mayele hajatingishika hata mara moja.
Chini. Mayele chini. Hata mara moja hajatikisika.
Ah, sio kweli jamani, usifanyie hivyo.
Mvua kubwa. Kwani walijua wenyewe mtapata nini?
Kuna milioni waliambia milioni bi ngapi? B mbili
Bilioni 60.
60.
Milioni 60.
Sasa wakaona sisi tutapata. Wakaamua wao watufanyie, lakini Mungu mkubwa, sisi bado tunasonga mbele na tunaendelea.
Sasa kule mvua ikinyesha tena Algeria itakuwaje?
Na kule Algeria mvua ikinyesha, sisi tuko tayari, tuko vizuri na tumejiweka tayari na tunaendelea na kombe. Tunaenda kuwafanyia kule, tunachukua kombe letu.
Hivi Yanga ilizaliwa mwaka gani? Wewe umeniambia bwana Yanga ilikuwaje wakati Yanga inazaliwa hapo baadaye?
36. Are you okay? Ulikuwa vizuri wakati huo.
Ya, niko vizuri.
Ni mwenyewe bado nilikuwa kwenye fries.
Umetulia.
Nimetulia.
Wakati Yanga inazaliwa.
Kana nazaliwa. Lakini nilipozaliwa nikaja kumwambia bwana Yanga imezaliwa 36.
36 ukaambiwa.
Simba 37.
Kwa nani baba yao sasa hapo?
Ni Yanga. Waue wamalize wafe kabisa.
Waue. Mchezaji gani ambaye alichanaga nyavu? Uliniambia siku mchezaji alichana nyavu.
Oya, kuna mtu mmoja anaitwa Gibson Sembuli mwaka Gibson Sembuli mwaka 72 ameenda kuchana nyavu.
Gibson Sembuli. Nyavu gani hizo zichana?
Okay, wakati huo tunashabikia Yanga, lakini mimi sijazaliwa ujue, niko kwenye tumbo la mama.
Hujazaliwa hiyo na bado hujaja duniani.
Sijaja duniani. Ikatokea akaja kuna mwingine wakati nimezaliwa anaita Ali Mayai Tembele ambaye tulimtoa Dodoma kumleta Yanga.
Tembele.
Akaja Sunday Manara kompyuta amepelekwa mpaka Ulaya.
Kompyuta. Sio mchezo. Mpaka Ulaya ndio mchezaji wa
Ndio mtu wa kwanza, mchezaji wa kwanza kupelekwa Ulaya alikuwa Yanga Manara.
Akawa mchezaji wa kwanza kupeleka Ulaya.
Kupelekwa Ulaya
Kumbe Yanga ndio timu ya kwanza kumpeleka mchezaji Ulaya.
ndio manake ya kama unabisha tafuta mchezaji yoyote.
Sunday Manara kompyuta. Nimekubali. Simba na
Simba wana watu ambao magolikipa Utasikia sijui moyoni na nani alikuwa na
Mogela. Zamoni Mogela.
Zamoni Mogela. Wao wana makipa. Lakini watu wa Yanga ndio wa kwanza kufika wapi?
Ulaya. Huyo ni Sande Manara kompyuta.
Ya, mwanae yupo hapa.
Haji Sande Manara.
Haji Sande Manara yupo hapa.
Yuko hapa. Yupo Yanga sasa hivi.
Yupo Yanga.
Kaudi nyumbani.
Amerudi.
Na ule golikipa wenu ule nani si Nemes ilikuwaje?
Nemesi kama Nemesi jinsi alivyo. Kwanza yule sikiliza basi. Nemesi kama Nemesi. Kwanza anacheza kitambaa chake lazima akiweke golini.
Wewe kaa kwanza, kaa kwanza.
Umesikia?
Kitambaa. Kaa kwanza chini sasa tukuangalie. Kitambaa chake
anaweka golini pale.
Nemes kinaning'inia pale.
Likipigwa huko, akilipoza, anachukua kitambaa na Anajifuta jasho.
Anajifuta jasho. Huo ndo mlinda mlango Nemes. Kitambaa lake analiweka juu pale.
Justin Nemes anaitwa Justin Nemes.
Kitambaa chake anakiweka juu.
Yeah.
Ikipigwa shuti
Unamjua Mrisho Ziko?
Hapana, simjui.
Namba 7 wa Yanga huyo.
Namba 7. Njoo kae hapa ndugu yangu.
Huyo namba 7 wa Yanga babu.
Saidi Omari Mohamed.
Lumambo.
Lumambo tajiri wa zamani.
Yeah.
Nasikia ulimiliki Land Rover, ulimiliki gari gani nyingine Land Rover? Kuna
Kwa gari nyingine nilinunua hapa kwa nani? Kwa nani? Sema sasa nikisema
Taratibu, taratibu, sema taratibu.
Pale Morogoro kwa Omari Maita.
Omari Maita.
Wakati ule ndo
Ndo kila kitu. Ndo ulichukua gari pale.
Nilichukua gari ninunua kwake.
Ulinunua kwake. Magari tagi, uko na magari takriban matatu, si ndio?
Matatu.
Matatu. Yote yako wapi sasa hivi?
Kuna madogo ukimwambia chukua mzigo, anakuona kama wewe una faida.
Hamna kitu, una faida.
Una faida.
Kwa ndo amefanya mambo haya nini hajakaa vizuri, si ndio? Sasa ongea na wana wa Simba ambao wanabana bana, nyinyi msichukue katika michuano ya kimataifa. Hebu ongea na waambie nyinyi, sisi wa Tanzania wote letu ni hili Hebu ongea nao kwanza.
moja. Wako wapi?
So, Wanakutazama sasa hivi kupitia TV3.
Wako wapi?
Ongea nao kupitia Yeah, tuko okay.
Are you okay? Mko vizuri.
Usiende sasa.
Jamani, Wanangu.
Njoo babu usiende.
Wanangu msifanye hivyo. Sisi ndo Yanga damu. Unajua Yanga daima?
Yanga daima mbele.
Yanga sisi ndo Yanga. This is Yanga.
Hamna klabu kubwa kama Yanga. Haiwezi. Nafikiri unaongea kwa uchungu sana kwa sababu huwezekani magoli yafungwe Saidi, alafu wewe viatu achukue, jezi achukue. Yaani mpaka unaanza kusikia hisia zinakujia mpaka unataka kulia Saidi. Usilie bwana ndugu yangu. Usilie bwana Saidi bwana. Moyo unauma.
Nipo zero.
Yaani moyo unauma, haiwezekani Saidi.
Nipo zero.
Haiwezekani kwamba
This is Yanga.
Timu inawakilisha nchi afu watu wanaichukia. Kwa nini Side? Wewe unahisi kwa nini?
Nipo zero.
Kwa nini yani unahisi mpaka watu wanaleta mvua nini?
Mvua wanaleta wao, si ndio? Ili sisi tushindwe kwenda mbele kwa sababu wao uchawi wao si wa mvua. Wana uchawi, wanajifanya na uchawi wa mvua. Lakini Yanga daima dumu milele. Sisi tunasonga mbele.
Tunasonga mbele.
Tunasonga mbele.
Inaumiza sana ujue Side. Oh, mimi moyoni. Umi moyoni.
Najisikia maumivu.
Najisikia maumivu. Yaani haiwezekani.
Hapo ni makali kweli kweli.
Makali kama nini?
Yaani hata shubiri haifai.
Haifai. Wewe ulijisikiaje pale unapoona watu wa Simba wanashangilia Yanga kufungwa pale Mkapa?
Yaani mpaka sasa hivi hapa nikienda hapo kijiweni watu wote wako hivi.
Wako wao wanawaka.
Wanawaka. Au wanatuzomea. Hivi nyinyi wanatuzomea sisi?
Kweli?
Sio kweli babu.
Timu inawakilisha nchi.
Alafu tunachukua vikombe, vibakuli mpaka visahani.
Vyote.
Vyote tunachukua tunarudisha.
Na Side kwa mfano Yanga akaenda akachukua kombe kule Algeria akanarudi nalo itakuwaje?
Sasa hapa ndo tutaangalia uwezekano upi. Je, mke anaacha mme? Mme anaacha mke.
Hapo sasa.
Hilo ndio litakalotokea hilo.
Mke anaacha mume au mume anaacha mke.
Mme au mme anaacha mke.
Kombe linarudi hapo.
Kombe linarudi hapa.
Sio mchezo.
Sisi tuko vizuri.
Tuko vizuri.
We! Yanga Africans.
Yanga Africa inang'aa. Daima mbele.
Milele. Alafu haturudi nyuma.
Hairudi nyuma Yanga.
Umesikia?
Yanga hairudi nyuma hata siku hii
moja. Kaa chini ndugu yangu. Wanajua watu wa Simba kama Yanga hawezaki kurudi nyuma. Na kwa nini irudi nyuma? Ila ndugu yangu mimi hata mimi najisikia vibaya sana, unajua uchungu. Yaani haiwezekani timu ya Tanzania watu waishangilii, wanaiunga mkono timu ya Algeria. Uchungu. Yaani unajua mimi machozi yalinilenga.
Are you okay?
Mimi niko okay.
Umesikia? Kuna vitu hivi Kuna upinzani.
viwili.
Simba hapendi upate. Yanga kama Yanga naye anajitahidi naye afanyeje?
Apate.
Apate. Sasa hivi vitu viwili unatenganisha mafungu haya
mawili. Ushabiki
Simba kama Simba, Yanga kama Yanga.
Yanga kama Ambao Yanga imezolewa mwaka gani?
36.
36.
Hii nyingine 37.
37.
Ili niulize vizuri.
Na Yanga na mataji mangapi hadi makombe mangapi hadi?
Saizi hapa yanakuwa labda kama sijakosea yanakuwa 27.
27 makombe.
27 makombe yanao. Kama vipi, angalia kwenye Google.
Mimi na wale wanaovaga 29 na kuaje?
Zile namba tofauti.
Namba tofauti au sio? Kwa Yanga ina makombe 27 kwenye ligi.
27.
Saidi Omari Mohamed Lumambo. Yanga ina mataji mangapi? 27 kamili ya kwenye ligi.
Mwaka sabini na ngapi? 74. Walipiga bao ngapi hao? Simba.
Bao tatu.
Sio tatu.
Ilikuwa ngapi?
Zilipitiliza kidogo.
Zilikuwa 5? Au 6?
6.
6.
Lakini walipobaki hao waulizi wamepata faida gani Mwaka 93, sawa, 93.
mpaka sasa hivi?
Wale walikuwa shuke daraja
Simba hao.
Tukaambia hivi, nyinyi tunawapandisheni juu kidogo.
Au sio?
93 hiyo.
Huu ni moja kati ya mshabiki mkubwa kabisa wa kikosi cha Yanga, si ndio? Saidi Omari Mohamed Lumambo, mwanetu ambaye tulikuwa naye katika segment yetu ya mchongo na kipindi chetu cha Kijiwe. Mwanangu Saidi, ongea mara mwisho na mashabiki wa Simba wasibane. Wanabana nini?
Wapo hapo.
Wapo. Star wetu katika segment yetu.
Master wangu bado anaongea na
Sako yupo kama kawaida au sio?
Sako. Wewe Sako.
Wewe Sako.
Usifanye hivyo.
Usifanye hivyo. Fungua njia watu wacheze kama Mayele.
Watu wapo.
Watu. Kumbuka chini Kijiwe ambacho kinakujia kila siku za Jumatano kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 2 kamili ndani ya TV3 channel 131 kwa antena kwa kawaida, channel 197 kwa mtumiaji wa dishi. Endelea kutazama Kijiwe, endelea kutufuatia pia katika peji zetu za mitandao ya kijamii TV3 TZ na Instagram, TV3 Tanzania, Facebook, Twitter na TikTok. Unatupata hivyo. Fantastic Gomaka Bobo Mkali, nikuwa na mwanangu Saidi Omari Mohamed kwenye wa mchongo.
Lumambo Wawe.
Kijiwe.